Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, leo tumekuja kufuatilia tena tukio ambalo limestajabisha ndani ya manispaa Mtwara Mikindani katika mtaa wa Ufukoni, kata ya Ufukoni. Na hapa tulifuatilia tukio ambalo limekuja kustajabisha kwa sababu kuna mzee ambaye inasadikika alikuwa anawahitaji mabinti kwa ajili ya kuweza kumuuzia maduka ambayo yako Mtwara manispaa lakini pia yako Dodoma. Cha kustaajabu ni kwamba huyo mzee alikuwa akiwahitaji au mabinti na kuwalazimisha kuwavua nguo na kuwapaka dawa. Na kwa taarifa ambazo tunazo, kuna binti ambaye alimfanikisha kumvua nguo na kumpaka dawa. Huyu ambaye amepakwa dawa pia akili yake pia ilikuwa haiko vizuri, yani kama chizi. Hii ni Faida Online TV, mimi naitwa Haruni William. Binti mwenyewe ambaye ameathirika, ambaye alipakwa dawa, ambaye anajulikana kwa jina la Zamda, tumekutana naye hapa na tunaweza kuzungumza naye ili atueleze kiundani zaidi ilikuwaje na wapi alikutana naye mpaka huu mchongo mzima umekuja kutokea. Binti, habari yako?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Tueleze ilikuwaje huyu mzee ambaye inasadikika kwamba alifanikiwa kukupaka dawa, ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye hapa nyumbani. Alitoka huko na mwenzangu tu jirani yangu. Amefika hapo akaniuliza, jamani, mimi namtafuta mfanyakazi. Mimi nikasema mimi hapa mimi nataka. Akasema poa. Mamako yuko wapi? Mimi nikasema yupo kazini. Kwa hiyo nataka kazi. Mimi nikasema ndio, mimi nataka kazi, maana mimi nakaa tu bila kazi. Akasema poa, hebu niende huku. Nikisharudi huku mimi nikukute umevaa nguo ili twende ukaangalie mazingira ya huko. Mimi nikasema haya. Alipoenda huko, kwanza ametembea hadi pale, amemkuta mama, wakasalimiana vizuri, sijui wameongeaje huko. Ndio mama mdogo akasema Zamda panganika. Mimi ndio nikapanganika, tukaenda. Tulipoenda yeye akasema kwa hiyo una simu hapo? Mimi sina simu. Unaweza kutumia touch, mimi siwezi kutumia, naweza tu ndogo ndogo kutumia. Akasema haya, twende kule pale nikakupige picha na tuingie kwenye guest mule na nikakupake dawa. Tumeenda kwenye guest, yani mimi nilivyoingia kwenye guest mimi sijui. Tumeingia pale na akanisema chojoa nguo, akanini nikachojoa, akachukua mtu wenyewe umelivigilia. Mimi ndo
Okay. Na labda pengine alipokuambia uvue nguo ulibaki na nini?
tight ya ndani,
Na alikupaka dawa sehemu gani?
kichwani, miguuni, mikononi, kwenye ziwa, kwenye makalio.
Okay, na labda pengine ulivyomuuliza hiyo dawa ni ya nini au hukumuuliza chochote?
Sikumuuliza chochote, alisema kwamba hii dawa ili ukienda kule na nili kwenye dukani kule usituke stuke na watu wasikuibeibe hela.
Alikupaka ziwa la upande gani?
Yote tu amenipaka yote.
Kabla ya kukupaka kuna chochote ambacho alikufanya labda kukushikashika mwilini?
Hajanifanya.
Baada ya kupaka dawa alikwambia nini?
Ananiambia ati nenda nyumbani, ukishaenda nyumbani kifika mimi naenda huku kuchukua bodaboda na kuchukua makaratasi ya mama yako ya sheli, ili nikija huku nimpe kesho kaanze kazi na wewe nije nikuchukue na vitu vyako uende dukani kafanye kazi. Nikasema sawa. Mimi nimegeuka njiani ya huku hapa nyumbani, na yeye anageuka anaenda huko anakoenda, mimi sijui anakoenda.
Okay. Na labda pengine sasa ulivyorudi nyumbani ulijisikiaje? Labda kuna hali yoyote ambayo ulikuwa unaisikia?
Ndiyo nilikuwa najisikia macho mazito, kizunguzingu, ndio nilivyoanza.
Taarifa tumepata kwamba ulikimbia. Labda kuna lolote lile ambalo unaona labda kuna mtu anakukimbiza.
Mimi sijui. Nilianza kichwa kwanza, mama mdogo akasema kaoge, naona tu macho mazito, na nimeoga nimemaliza, nimeenda chumbani nikaona tu kichwa kinaniuma, ndio tu nilipoanza kukimbia kimbia hapo hapo.
Okay, pole sana.
Asante.
Naam, na sasa tumefika kwa mama yake mdogo na Zamda hapa mtaa wa Ufukoni kueleza ili tukio namna ambavyo liliweza kutokea. Mama, habari za saizi?
Safi za kwako.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fatuma Masudi Dibwili.
Okay, tuelezee namna ambavyo tukio lilivyotokea.
Tukio lililotokea ndo kama hivyo, mi kurudi kwenye mizunguko yangu. Zamda akaniambia mama, kuna mgeni alikuja, nani? Na mbaba anatafuta wasichana wa kazi, kwa hiyo mimi nimekubali, nataka hiyo kazi. Nikamwambia kazi mama yako anakukataza, na hata kama mimi siko lizaa. Basi nikaachana nalo. Asubuhi naamka, basi huyo baba akafika. We ndo mama wa wasichana? Nikamwambia mimi sina wasichana ila na msichana mmoja. Akaniambia Zamda, huyo Zamda nimeshaongea naye, tumekubaliana, na hapa nimefika, nimekuja kumfuata ili nikamuonyeshe kwenye sehemu ya kazi. Mimi nikamwambia huyo mtoto mimi ni wangu, lakini si wa kwangu, wa dada yangu, na dada amezaa na familia nyingine. Basi fanya mawasiliano ili wakikubali wao basi utamchukua, kwa sasa muache. Basi akasema haina shida, mimi hapa nimekuja humu, kuna kazi nataka niifanye. Kwa hiyo namchukua Zamda nimwaishe kazini nikamuonyeshe ili Jumatatu aanze kazi. Nitarudi sasa hivi, usiwe na wasiwasi, narudi, namba za simu hizi hapa. Basi akafanikiwa kumchukua na yeye mwale alivyomuona baba tu huyo kanyanyuka kaenda kujiandaa. Basi akaondoka naye kwenda huko, hajafika kazini, amefika gesti Ufukoni. Akaingia ndani, akamwambia njoo. Kaingia, vua nguo zote, akavua, akabaki na taiti. Akamwambia nakupaka dawa ili usiogope kule dukani. Akampaka mwili mzima wakati amefumba macho. Huyo mtoto alimwambia fumba macho. Alivyofanikiwa kumpaka akamwambia naenda kutafuta bodaboda ili nije nikufuate. Basi msichana huyo akarudi, afika nyumbani hapa akaniambia, vipi mbona unarudi? Nikamwambia mimi nimepakwa tu dawa, anaenda kutafuta bodaboda ili anifuate niende. Hapo mimi nikaingia na mstuko sasa. Nilivyostuka vile nikaja kuwaambia ambao kuwasimulia majirani. Sijamaliza mara anafika mwenzangu ambaye amechukuliwa mtoto na yeye. Na yeye kaanza kulia pale, na basi tufuatane. Naitwa kusema mwanao hapa ameshakanyaga lami, yani ni uchizi. Wanaume wamejaribu kumkamata hawajamuweza. Ni kweli mimi kutokea barabarani namuona kwa mbali pale sheli. Namuona kwa mbali, kuomba msaada wa mabodaboda kumkimbiza na mabodaboda. Yeye tayari ameshaingia kwenye chumvi, kwenye mikoko mule. Wakamkimbiza, midume inajitahidi kumkamata lakini hawamuwezi, alikuwa na nguvu ya ajabu kabisa. Wakamkamata pale kujitahidi yani kumkanyaga kanyaga ili mradi apungue nguvu, wamfunge ili tumchukue. Tukaenda wodi ya vichaa. Tulipofika kule basi akachomwa sindano ya usingizi ile. Kachoma saa 11 alivyoamka, basi tukalala pale, asubuhi tukaruhusiwa.
Labda pengine ambavyo Zamda alikwambia kwamba ameenda gesti. Wewe ulijisikiaje au uliwaza nini?
Baada ya kuniambia hivyo, kwanza jambo la kwanza nilichanganikiwa mara mbili. Moja, nilihisi labda mwanangu ameshambaka. Mbili, nikamuuliza hajakubaka, akaniambia hapana. La kwanza nilomuuliza, na hiyo dawa inamaanisha nini? Na wewe hapa amekutoa usema anakupeleka dukani. Kwa nini ulivyoona jengo lile usiseme baba hapa wapi unanipeleka? Ikawa nimechanganyikiwa kwa kifupi.
Unadhani dhamira ya huyu mzee ilikuwa ni nini?
Dhamira yake kwa kifupi mpaka saa hizi mimi nahesabia mwanangu alitaka kumfanya msukule tu.
Mtazamaji wa Faida Online TV, na sasa tunaenda kuzungumza na mjomba wa Zamda ambaye amepatwa na tatizo. Braza, habari za saizi?
Salama, habari.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juma Mohamed Isa.
Okay, tuambie labda ulivyopata taarifa ya mpwao kupata ili tatizo ulilipokeaje?
Hii swala mimi nilishtuka kidogo kulingana na mazingira jinsi nilivyokuwa nimeelekezwa, kwa nilishtuka kidogo.
Okay. Na labda pengine unadhani ni nini ambacho huyu mzee alikuwa anakidhamiria baada ya kupata hii taarifa?
Yaani mimi nafikiri kwamba huyu mzee kwanza alikuwa na lengo baya kwa huyu dogo. Kwa sababu kama mtu unamtaka aende akafanye biashara alafu unampeleka guest ni vitu vile tofauti. Biashara unamuelekeza, unaambia kwamba unaenda kuuza duka la nguo sokoni ambayo ni soko kubwa. Alafu baadaye unampeleka ufukoni guest, ni vitu vile tofauti.
Na tumepata taarifa kwamba alipopatwa na hii adha alikuwa na nguvu sana. Hii taarifa ikoje?
Ya, ni kweli alikuwa na nguvu tena za kustaajabisha watu, kwa sababu ilikuwa kama watu 9, yani midume, sio watu ambao wanazungumzia kwamba ni wanawake, hapana, ni midume ambao wenye nguvu, umeona, ambao walimkamata kwa nguvu mpaka kumfunga kamba, yani mpaka kumpeleka hospitali. Kwa kazi sio kazi rahisi sana, ilikuwa kazi kubwa sana yani.
Okay, na labda pengine alivyoenda hospitali mpaka amerudi sasa hivi hali yake ikoje?
Hali yake bado haijakaa vizuri, naweza nikasema hivyo, kwa sababu sio mtu ambaye wa kumwamini sana kama tulivyokuwa tunamwamini mwanzo.
Okay, na labda pengine sasa nini ambacho unawashauri mabinti lakini pia baadhi ya jamii ambayo inakutazama sasa hivi?
Cha kushauri kwa mabinti ambao wakuwepo mtaani, kwanza huwa wasimwamini kila mtu anayekuja kwao na kuwaelekeza kwamba bana, mimi na 1 2 3 twende tukafanya, wasije wakamwamini huyo mtu.
Naitwa Melina Vintani na Kantawa Ufukoni. Sasa hivi tutajifunza kutokana na makosa, hatutaweza kuwaruhusu watoto sasa kufanya kazi jinsi ilivyo sasa hivi. Mabinti hao tutajitahidi tu kukomana sisi wenyewe, kama njaa, kama shida nini, tutakoma nao tu kwa hizi zilizotokea, sio zuri.
Mimi Kalomba Vintani. Kalomba Vintani. Sasa kwa hiyo yaliyotokea tunanung'unika vibaya sana, na sasa tujivunje. Mtu akija kumchukua mwanao hapo awepo maandishi kamili. Unjue nao kama maandishi awepo kamili, anataka kumchukua mwanao, kwa sababu kitendo hiki sio kizuri.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni nyumbani kwa kina Zamda ambaye amefanyiwa tukio la kikatili ambapo amepakwa dawa na kuwa chizi. Mimi sina la ziada, naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikukumbushe tu subscribe channel yetu na kuendelea kuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu.